Yes bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Tuanzibeba Brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika, na leo tutapiga story na Mudi Dogi Dogi. E bana, huu ni mshikaji ambaye amebadilisha maisha yake kupitia mbwa, ameisoma fursa kupitia mbwa, amezichungulia fursa, anapenda mbwa na maisha yake yanaongozwa na mbwa. E bana, kaa hapo hapo usitoke.
Halo.
E, mambo vipi Mudi?
Poa poa.
E bana, uko poa?
Niko poa.
E bana, uko live kabisa kupitia Thejinnaz platform.
Na?
Uko live, uko live, uko live kupitia Thejinnaz platform. Tunaweza tukapiga story kidogo?
Ah, hiyo haisumbui na makelele ya gari haizi sumbua.
Tunaweza tukazungumza kidogo. Tunataka tu tujue kwamba Mudi bana, wewe ulianzaanza vipi kwa hiyo biashara yako ya mbwa? Ilianza? Hello?
Unasema?
Nakuuliza kitu kimoja bana Mudi.
Ndio.
Unaweza ukawaambia watu kwamba ulianzaje anzaje kwa hiyo biashara yako ya mbwa?
Ah. Biashara yangu bana, mimi mbwa nianze na mbwa koko kwanza.
E, mbwa koko, yes.
Nianze na mbwa koko ambayo tunaita mbwa wa kawaida hawa.
Ndio, ndio.
Nianze na mbwa koko kufuga.
Ndio.
Baadaye kutembea kwa wenzangu nikakuta kufuga mbwa kisasa zaidi.
Ndio.
Ndio, na mimi nikaona bora nitafute mbwa kisasa nifuge kifaida.
Ndio, ndio.
Maana kwanza mbwa kifaida. Nilikuwa nafuga tunapenda.
Au unapenda mbwa? Ilianza kama kupenda tu wale mbwa na nini?
Yaani kupenda kwa kufuga tu mradi nikae nao basi.
Ndio, ndio.
Mimi nikipata ndio.
Na mbwa wamebadilisha maisha yako kwa kiwango gani bana Mudi?
Ah, mbwa wangu badilisha maisha yangu sana sana.
Ndio.
Cha kwanza nilikuwa nakaa kwetu.
Ndio.
Sasa hivi nimehama sikai kwetu.
Okay.
Na nakaa kwangu.
Unalisha familia kupitia mbwa.
Na nalisha familia yangu kupitia kazi yangu ya mbwa.
Ndio.
Ndio, nategemea na watoto wangu, wazazi wangu pia kutumia kazi ya mbwa.
Ndio, ndio. Da, kweli bana, safi sana.
Oh,
Mimi nafurahi kwa sababu umekuwa ni moja kati ya wadau ambao umekuwa karibu na platform yetu.
ni kazi nzuri kwangu mimi.
Tukasema leo tupige story ili watu waweze kukujua zaidi. E bana, na mbwa hawajawahi kukudhuru hata siku moja, kwa sababu mimi nimewahi kuona ukicheza na mbwa, ni michezo kama ya hatari, unawafundisha wanakuwa wanaelewa wanafanya nini. Inakuchukua muda gani kumfundisha mbwa kwanza?
Na unasema
Inakuchukua muda gani kumfundisha mbwa mpaka kuweza kuelewa? Kwa sababu huwa naona unawatrain mbwa.
mbwa anaweza kachukua nusu au miezi miwili, inategemea na kichwa cha mbwa, maana kuna mwingine anakuta ni wabishi, hawataki kuelewa. Unasema ukimfanya hivi anakufanya hivi, anakuanza akakuuma, mwisho wa siku akakuletea kung'ata.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama kung'ata tushazoea kung'ata. Kama sasa hivi mimi naonyesha mwili wangu na makovu ya mbwa mengi.
Pole pole sana.
Kwa hiyo changamoto za kazi.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo unakutana nayo kune kuwa train mbwa ni kung'atwa na mbwa.
Kung'atwa na mbwa, unakuta unang'atwa na mbwa, na mbwa akikung'ata unajua kama umechomwa na kisu.
Ya kweli kweli kweli. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya damu huwezi kuacha kwa sababu kinaleta ugali mezani, sio?
Huwezi kuacha na huwezi ukamchapa mbwa eti kwa kung'ata. Mtabidi muende vile vile kama mtoto mpembeleze.
Da, kweli kweli kweli. Na unatamani kuona biashara yako ya mbwa inafika wapi?
Natamani kuona biashara yangu ikifika juu, yani kujulikana, yani Tanzania ikajua biashara yangu ijulikane, yani ipate kuwa kubwa, ijulikane.
Yaani, kwa hiyo unawaambiaje wananchi kwamba waamini kwamba mbwa anaweza akawa mlinzi mzuri wa nyumba kama akipata mafunzo?
Mimi nashauri wananchi kuwa wasiamini sana sio kuweka Masai.
Ndio.
Kwa Masai mimi naweza kaja Masai kamshawishi nikampa hela tukaja tukakuvamia, lakini mbwa hawezi kumshawishi kwa njia yoyote utakayo.
Oh.
Akishapita kwangu kwenye mafunzo hauwezi kumshawishi kwa vyovyote, hata uende na nyama huwezi kumshawishi.
Ndio.
Lakini Masai ukienda hata 30,000 ukimpa anatoka.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini mbwa ndio mlinzi bora, alafu pia ni mlinzi. Anataka kulinda na wewe, yupo lazi afe yeye, wewe uwe mzima.
Ya, kweli.
Kweli mimi naamini kabisa watu wanakusikia Bana Mudi, na tutaendelea kupiga mastori mengi sana. Najua uko mishemishe sasa hivi na nini, lakini tutaendelea kuwasiliana zaidi, na imani kabisa kuna kitu watu watakuwa wamejifunza kuhusiana na mbwa. Swali la mwisho kabisa, unazijua aina ngapi za mbwa mpaka sasa hivi yani?
Ndio.
Kuanzia umeanza kufuga mpaka leo.
Kuna baadhi ya aina nazijua kama mfano Pitbull, German Shepherd, Rottweiler,
Ndio. Ndio.
Caucasian, Maltese, Doberman.
Ndio, ndio. Ndio.
Hao ndio mbwa kusema kweli kwa mimi ndo nawajua kwa mimi hao. Hao wengine siwajua.
Na mbwa gani ambaye ni bora zaidi kumfuga kuliko wote hao ambao umewataja? Yaani hasumbui na anaweza akafugwa na mtu yoyote.
Kuna mbwa ni tishio zaidi anaitwa Pitbull, huyo ni tishio sana.
Sana.
Kama South Africa huko ameua watu.
Ndio, ndio.
Huyo ni tishio sana. Ana hapa kutoka anafuata Rottweiler.
Ndio.
Hao ni mbwa ni tishio sana, yani tishio, yani ukikutana naye huyo,
Ndio, ndio.
yani sijui ufanyaje yani. Yani bora ujiue mwenyewe kuliko kung'ata yeye.
Ni hatari yani. Yani ni sawa sawa umekutana na simba mjomba.
Mkutana na simba alafu ukimbia hamna, yani kumkimbia uwezi.
Ni hatari sana. Basi Mudi, tukuache uendelee na mishemishe, tutaendelea kupiga mastori mob kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wanafamilia wa Thejinnaz, kwa utaendelea kuwa karibu yetu na sisi tutaendelea kuwa karibu yako kujua biashara yako inaendaje, unapataje wateja na kila kitu.
Sababu ni mbwa hatari. Ndio. Sawa.
Tutaweka namba yako ya simu kwenye nani interview yetu hii hapa, ili watu wanaohitaji mbwa, wanaohitaji mbwa wao waweze kutrainiwa na kila kitu waweze kukutafuta ndugu yangu, au sio?
Sawa sawa. Kusema kweli vizuri naona mtandao unacheza.
Mtandao kidogo ni tatizo, lakini nilikuwa nakwambia tutaweka namba yako ya simu kuna hii interview ili watu waweze kukutafuta watakaokuwa wanahitaji trainer wa mbwa na vitu vingine vyote vinavyohusiana na mbwa, na imani kabisa watakutafuta Bana Mudi.
Ndio. Watanitafuta na kazi yangu wataipenda. Sitaki kuhadithia ila wakija kwangu wataipenda.
Amina sana, amina sana Bana Mudi. Bana, nikutakia siku njema ndugu yangu.
Sawa, na yeye pia.
Amina sana.
Sawa.